Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa ameweza kuandika caption kwenye page yake ya Instagram na watu wakatafasiri, huenda kiweza kawa ni jibu pia kwenda kwa mwanadada Zuchu, kwa sababu kuna video ambayo ilionekana Zuchu akawa anacheka ya TikTok, akiwa anaongea kwamba tunajua wewe umeji-cream lakini imegoma, tunafahamu ni mweusi na umeji-cream lakini cream imegoma, labda ujiloweke, vitu kama vile, akawa anacheka. Sasa watu wakatafasiri kwamba kile kijembe kinaenda kwa madada Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa na caption aliyoandika watu waanza kuhusisha kabisa, huenda pia ameamua kumjibu Zuchu kwa sababu Hamisa ni mtu ambaye hana maneno mengi, ni mtu fulani ambaye yuko poa, mpore, mstaarabu. Lakini sio kwamba ndo muonee sasa, anaweza kuwa ni mstaarabu hivyo, lakini kumbe yakimzidi, yakimfika shingoni na akifanya maamuzi yake anakuwa ni madhara yenye maamuzi yenye madhara makubwa sana. Kwa hiyo Hamisa sasa hivi katulia, kachill, lakini ameamua kujibu kwenye page yake ya Instagram na kaposti picha zake safi kabisa hapa, kapendeza. Mdada fulani ambaye yuko poa, anajua kuvaa na nguo zinamkaa kweli. Unajua anavaa nguo na nguo zinamkaa mahala pake, yuko vizuri sana, kajali wa shepu, rangi, nini, kila kitu kiko sawa sawia. Mwanadada huyu bana kutoka sake wa Instagram kaweza kuposti picha na kuja kuandika ujumbe, anasema kwamba siku zote ukitaka kuwa mtu mwenye amani na akili iliyotulia, basi nyamanza kana kwamba huelewi na puuza kana kwamba huoni wala kusikia. Sasa hiki kitu watu wakaja wakaanza kutafasiri kabisa, itakuwa ni jibu kwenda kwa mwanadada Zuchu na watu wengine wote ambao wanakuwa wanamuongea na mwako yapotezea tu. Anasema okay, ili uweze kuwa kidogo, siku zote ukitaka kuwa na mtu mwenye amani ya moyo na akili iliyotulia, basi nyamanza kana kwamba huelewi na upuuze vitu kana kwamba huoni wala kusikia. Unakuwa tuna mtu anakuongea vibaya, unaamua kupotezea, haina shida, haina poa, haina shida. Kwa maana yake wewe kulingana na maelezo ya Hamisa Mobetto unakuwa na amani ya moyo. Japokuwa wengine wanakuambia ukinyamazia kitu ndio kinakutesa zaidi, bora ukiongee ili uwe na amani zaidi. Mfano Gigy Money anakuambia yeye hawezi kusikia jambo ambalo linamkera yeye afa akalinyamazia, ni bora aliongee, mwisho wa siku atakuwa na amani zaidi. Kwa hiyo tunatofautiana jamani. Kwa hiyo Hamisa yeye anakuambia ni bora ukatulia, ni kama vile huoni kinachoendelea na ukapuuza vitu vile na kunyamazia tu. Faiza Ali alikuwa mtu wa kwanza kuja comment akasema kwamba natamani tabia yako Hamisa Mobetto, lakini nimepunguza sana na inshallah nitaacha kabisa, maana nia ninayo. Natamani na mimi niwe napuuza vitu, niwe mkimya tu kama wewe, maisha yaweze kuendelea. Hamisa akamjibu na kumwambia kwamba nipo hapa na kuombea uwe kama mimi. Wanasema kwamba mzuri halafu ni mzuri tena. Hamisa ni mzuri, ni mzuri tena. Hakuna kigagula yeyote anaweza kaingia kwako na akasimama na wewe. Umekamilika, upo perfect girl, nakupenda sana. Wasema watu wachache sana tunaelewa haya maneno na tunatoboa kwa staili hii. Maisha yanaendelea kama kawaida. Wasema Mungu anasema nijue sana ili uwe na amani. Mwenyezi Mungu anasema nijue sana ili uwe na amani. Dada uko vizuri sana, big up. Wasema shida mdomo sasa haukubali kupitwa. Wanasema kwamba alafu ukiwa mwongeaji ovyo amani inaisha kabisa. Nakupenda Hamisa wangu kwa kunikumbusha hicho kitu. Au mwingine anasema kwamba nauza bangi na delivery na jamani, nchi ni ngumu sana. Wanasema kwamba Hamisa ni mzuri. Wanasema kwamba ujumbe mbona unaenda kwa mtu fulani au alielewa kama mimi, gonga like hapo twende pamoja. Kwamba ujumbe unaenda kwa mtu fulani. Sasa ungemtaja tukajua ni nani. Huenda ni mke mwenzie na Hamisa au ni mtu mwingine ambaye sisi hatumjui ila wewe unamfahamu. Wanasema kama world silent sit on your own throne. Unasema kwamba mambo mai nomba unioe. Hamisa akuoe wewe ni mwanamke alafu unaolewaje na Hamisa? Unasema kwamba cute ni mzuri kweli. My love. Unasema kwamba deepest nakupenda sana kipenzi chetu. Wewe ndo star ambaye Tanzania najivunia kukufahamu. Unasema ukiwa ukimya nao ni jibu. Kwa sio lazima kila kitu ujibizane na watu. Ujumbe mzuri sana Hamisa Mobetto, nimeupenda bure. Kwamba ukimya pia ni jibu, sio kila kitu lazima ubwabwaje naanza kujibizana na watu. Sometimes unaamua kukaa kimya, maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hapa namwambia Hamisa, uko vizuri sana.
Unasema kitambaa kizuri, maneno mazuri, shukrani sana. Umevaa ukapendeza, kila kitu kiko vizuri. Kweli kabisa umependeza sana Hamisa. Unasema kama nimefikwa na ujumbe wako, nimeupenda sana. Ulisafisha nyota yako pale tu ulipokubaliana kuzaa na Chibu, nyota yako ikang'aa jumula. Huyu anasema kwamba fakti, umeongea ukweli, nimefikiwa. Anasema maneno swadakta kabisa. Huyu anasema kwamba wewe ndo Hamisa tunayekujua, wewe ndo Micha tunayekujua, mwanamke mzuri na mapozi yako. Huyu anasema kwamba silent is golden. Huyu anasema kwamba vipi mambo? Anasema ni kweli kabisa, kaa kimya, ingawaje wengi wao wanasema ni dharau. Wengi wao wanasema unadharau, lakini endelea kukaa kimya, tunakupenda mno Mr. wangu. Basi kwamba hilo inatosha kuwajibu kikubwa kwa wajinga wanakuandama. Huyu anasema kwamba fakti, Hamisa Mobetto nakupenda, nakupenda mno, unaongea vitu ambavyo ni real na vipo kwenye maisha ya watu. Anasema kwamba mrembo wangu Misa wetu. Huyu anasema kwamba Hamisa, we ni dhahabu iliyopita kwenye moto ndipo ikang'aa. Umepitia vingi mpaka kufika hapo ulipo, si haba. Adui zako wanakutegemea, wanateseka na ndio maana wanatuma watu kukuchokonoa. Uzuri sasa unajielewa. Weka maji mdomoni mama, kimya ni jibu pia tosha. Mjinga ajibiwi, wajue tu Hamisa yule waliomjua kipindi kile sio huyu wa sasa. Jiachie mama, tupo nyuma yako. Wenye upendo wa kweli, acha vimbwengo wabwebweje, lakini sisi tunakupenda wewe peke yako Hamisa wetu. Muona ujumbe mmoja makini sana kwenda kwa Hamisa Mobetto. Kuna huyu hapa anasema kwamba Hamisa kajawahi kuwa na maneno, yani nakapendea hicho tu, sio mtu wa makiki na mambo ya ajabu ajabu, yuko busy na mambo yake. Kiukweli mimi Hamisa ni binti ambaye najifunza mengi kutoka kwake, nampenda sana the way anavyoishi. Ana maisha, anaishi maisha yake, hataki shobo na mtu. Anasema kwamba nakuelewa sana Hamisa wangu, wewe ndo kiboko ya waviswaswadu wote wa mjini. Unajua zile. Unasema kwamba big up sana Hamisa, mrembo, unajua kuvaa. Yaani unajijua wewe ni nani na unataka nini. Ndio maana unajiweka bize na mbali na midomo ya wenye chuki. Na hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Hamisa Mobetto baada ya kuandika ujumbe huo. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini mtafuta nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba subscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Unagusa maandishi andiko subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, iguse pia mara moja hapo na kumehakikisha kabisa ume turn on notification kila wakati, unakuwa mtu wa kwanza kupata update zote.